Moja kati ya story ambayo inazidi kutengeneza headline kinoma noma this time around ni ile story ambayo inahusiana na mtu mzima MWIJAKU, wengi tukimfahamu kama Mwambe Burton. Moja kati ya watu ambao amekuwa ni mainfluencer lakini pia amekuwa ni waongeaji wazuri. Siku za nyuma tunajua kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao yuko tayari kumtetea HARMONIZE, kwa maana yeye alikuwa ni chawa wake, lakini this time around kwa hichi ambacho anakifanya kinadhihirisha wazi kwamba MWIJAKU na HARMONIZE this time around wanalo beef kubwa, na ameona sio kesi wala sio dawa MWIJAKU mpaka kufika katika ofisi za ustawi wa jamii zilizopo Mwananyamala kwa ajili ya kuweza kumshtaki HARMONIZE. Najua unataka kufahamu kwamba amemshtaki vipi na sheria inasema vipi na itafuata vipi mkondo wake kumuhusiana na HARMONIZE kwa kile ambacho MWIJAKU ameweza kukidai kwamba HARMONIZE anakifanya na anakifanya kwa kukosea. Sasa mimi kazi yangu waga ni kukujumuishia matukio yote na kukuletea kwa pamoja kama story, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi hivyo bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza pia utaona amebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuambia kwamba utajiunga na sisi na yale mafuta yote makali ambayo una deserve kuyapata kutokea hapa Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. E bana, in case you don't know, this time around mtu mzima Jeshi Tembo CEO lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ni mmoja kati ya vijana ambao wanazidi ku take over sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini kwa hichi ambacho kimeweza ku happen pengine inadhihirisha kwamba machawa wanazidi kumkimbia, na pengine utaweza kuniambia kupitia katika comment section kwamba HARMONIZE bila machawa vipi ataweza kusurvive au ndo kale yake ya kimuziki imeweza kuharibikia hapo. So let us wait and see. Najua utaweza kuniwekea maoni yako comment section, hata nikusogeza na kile chote ambacho una deserve kuweza kukipata. Moja kati ya kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kila mtu anafahamu kabisa kwamba HARMONIZE ali break up pamoja na KAJALA na hiyo mwaka 2021 kwa mara ya kwanza kutokana na kile ambacho kilidaiwa kwamba HARMONIZE alimtaka kimapenzi mtoto wa mpenzi wake na si mwingine ni KAJALA ambaye pia ni mtoto wa P-Funk Khalfan Majani na KAJALA Masanja, mtoto ambaye anafahamika kama PAULA. Baada ya kufanya hivyo, baadhi ya video zilirekodiwa, wakupelekana polisi, walipelekana polisi na PAULA aliapa kabisa kwamba hatakuja kumsamehe HARMONIZE. Lakini wanasema hela ni kitu ambacho kina nafasi kubwa, pesa ni kitu ambacho kinaweza kikanunua utu pia kwa namna nyingine. Sasa baadaye HARMONIZE alitumia nguvu nyingi, alitumia pesa mingi kuweza kununua range, kufanya vitu tofauti tofauti na kuweza kumrudisha KAJALA pamoja na PAULA ndani ya himaya yake, kwa maana ile combination ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaita PK. Baada ya kuwa amerudisha combination hiyo ya PK kwa maana ya KAJALA pamoja na PAULA, mtu mzima HARMONIZE mwanzoni kabisa hakuwa na ukaribu na PAULA, lakini alikuwa na ukaribu na KAJALA kama ambavyo wao ni wapenzi na wanafahamika. Lakini tunafahamu kabisa kwamba baadaye hivi baada ya PAULA kuwa ameacha chuo kule Uturuki, ambapo mwanzoni ilidaiwa kwamba mmoja kati ya watu ambao alikuwa anamsomesha PAULA ni Rayvanny Vanny Boy, mmoja kati ya ma CEO wadogo kabisa kutokana na mipaka ya 245, na mzungumzia CEO wa record label ya CEO wa record label ya Next Level Music. Sasa baada ya kuwa Rayvanny ameachana na PAULA na akashindwa kumlipia ada kule Uturuki, PAULA aliona sio kesi wala sio dawa, akasitisha masomo yake na kurejea ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Sasa tunafahamu PAULA hana kipaji chochote, afanye nini? HARMONIZE inavyodaiwa akaona sio kesi kuweza kuchangia kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kuweza kumwezesha PAULA aweze kufungua biashara yake kwa maana ya PAULA Closet. Sasa ndio duka ambalo tunaliona la PAULA ambalo kwa mujibu wa taarifa ambazo ziliwekwa mitandaoni hivi karibuni ni kwamba ni duka ambalo limemkosti takribani milioni 500 pesa za Kitanzania kuweza kulisimamisha duka hilo ambalo linafahamika kama PAULA Closet. Baada ya PAULA kuwa amefunguliwa duka hilo na anayedaiwa kwamba ni HARMONIZE, kuna vitu vingi hapa katikati ambavyo vimekuwa vinaendelea ku happen na najua unahitaji kuvifahamu vitu hivyo. Sasa kaa karibu na mimi, nataka nikufahamishe. Sasa zimetokea mbigilimbishe, zimetokea mbilinge mbilinge nyingi. HARMONIZE ameweza kuimba nyimbo ambayo inafahamika kama Leave Me Alone, kwa maana ya kwamba muache peke yake, kwamba HARMONIZE aache peke yake, hahitaji machawa, hahitaji watu wote wa kuweza kumtetea au kumsemea yeye mwenyewe kama mwenyewe.
Hizo ni lyrics ambazo zinatajwa kwamba HARMONIZE alizimba rasmi kwa ajili ya mtu mzima MWIJAKU DC wa Insta, lakini MWIJAKU pia akaona sio case kwa sababu HARMONIZE ameamua labda kuniimba kwa namna moja ama nyingine, au kutangaza wazi kwamba hahitaji tena machawa au watu kumsemea. Acha nifanye kitu kimoja, acha na mimi nianze kula naye sahani moja. Ambacho amekifanya MWIJAKU cha kwanza kabisa ni kwenda ustawi wa jamii mapema siku ya jana, na katika ofisi zao ambazo ziko Mwananyamala jijini Dar es Salaam, kwa ajili ya kuweza kuripoti kile ambacho kinadaiwa kwamba the way ambavyo HARMONIZE anamtreat PAULA ni kinyume na taratibu pamoja na sheria. Kwa hiyo akawa ameomba serikali kupitia ustawi wa jamii iweze kuingilia swala hilo kati na kuweza kuangalia namna ya kumsaidia kutokana na vitu ambavyo serikali imekuwa na uwezo navyo. Baada ya kuwa ameripoti hivyo, comments zimekuwa ni tofauti tofauti, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba watu wengi wanamtetea MWIJAKU, wanasema ambacho anakisema ni sahihi kwa sababu ni kwa ajili ya maslahi mapana ya mtoto PAULA ambaye mpaka this time around ana takriban miaka 19. Lakini wengine pia wanasema ni kwa sababu pengine MWIJAKU anaona kwamba hii issue labda itampotezea ugali, ndio maana anaamua kumfanyia hivyo msanii Rajabu Abdulkaal, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo mitazamo ni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, kila mtu anachangia swala lake kuhusiana na issue hii ya HARMONIZE pamoja na mtu mzima MWIJAKU kuweza kupelekana mbali kwa maana ya issue za kisheria, kwenda mbele za sheria, na watu wengi wanasema kwamba MWIJAKU anaingilia vitu ambavyo havimuhusu pengine, na wengine wanadai kwamba ni vitu ambavyo havina tija katika kazi zake, ni vitu ambavyo pengine havitamsaidia kwa lolote lile. Hicho ndio kitu ambacho kinazidi kumake headline kinoma noma this time around katika social network tofauti tofauti. Eh bana, why you got to know, I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. And if you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakuambia kwamba tushajiunga na sisi na wale mafuta yote makali ambao una deserve kuyapata kutokea hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. I think yale lino wale lizi, if you got a comment please, naomba usisahau kuniwekea comment yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma wanetu kutokana na mipaka ya 254 Kenya. Mnasema mnatupenda, we got no more words to say. We do say thank you for each and everything you have been showing the love to us. We do appreciate your love. Let us keep that kind of spirit. Let us keep supporting each other until further notice. Well, you got to know, I got no more words to say, but all I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business. Don't get it twisted. Si ndio watu ambao tumekuwa tunaleta mastofunga yote makali. Na sign out. Boom shakalaka.